Wakakufanyaje hapo walipofika?
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro laingia lawamani baada ya baadhi ya askari wake kudaiwa kumvamia na kumpiga mwananchi mmoja aliyejulikana kwa jina la Walter Fuime mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa mtaa Mji Mwema, kata ya Tungi, manispaa ya Morogoro.
Ndio.
Kwa mujibu wa mke wa Walter, anasema tukio la kupigwa kwa mume wake limetokea Mei 26 mwaka 2024 majira ya saa 2 usiku wakati akiendelea na shughuli zao, ambapo waliona watu watano wakiwa na silaha wakaanza kumpiga mume wake. Saidi Kolongo ni mwenyekiti mtaa Mji Mwema, ameiomba serikali kuingilia kati swala hiyo kuwezesha kijana huyo kupatiwa matibabu kutokana na hali yake mbaya, ambapo kwa sasa hawezi kuzungumza kutokana na maumivu makali aliyopata sehemu mbalimbali ndani ya kichwa chake na kupelekea kuwa bubu. Kwa mujibu wa kamanda polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama, amesema wamesikia juu ya malalamiko hayo na upelelezi unaendelea kuwezesha kufanikisha uchunguzi wa swala hilo. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Wakakufanyaje hapo walipofika? Ndio.
Kwa jina naitwa Sara Laurent Lukea. Kwa sasa naitwa Sara Lota Moses Fuime kwa sababu mume wangu ni mume wa ndoa, na ambaye hapa ni mume wangu ambaye tulifunga ndoa, na kwa ilikuwa siku ya Jumapili ambayo ilikuwa saa 2 hivi, kitu kama saa 2. Tuna system hapa ya kutoa TV nje, tunakuwa tunaangalia TV. Tuna maduka mawili ambayo duka la dawa na duka la chakula. Tukiwa tumekaa pale, ikaonekana kuna kundi ambalo lilitoka upande wa huku wa juu kuja huku chini. Wakiwa wamefika hapa, tulichogundua kwamba ni maaskari walikuwa wameshika bunduki. Walipofika hapa wakatuambia kwamba nyinyi waruhusuni watoto waende nyumbani kwa sababu kesho ni Jumatatu, maandalizi kwa ajili ya shule. Ikabidi tukawaambia watoto wakatii, wakawa wameondoka. Waliobaki pale ni watu wazima tu ambao walibaki wanaangalia TV. Basi sisi tukawa tumemaliza hiyo system, tukajua kitu kimeisha, watu wameondoka. Sisi tunaendelea kuangalia TV, wakawa wameshuka bondeni. Waliposhuka hivi bondeni, baada ya muda mfupi wakawa wamerudi. Walivyorudi pale, wakafika wanavamia wale watu wazima ambao walikuwa wamebaki pale wanaangalia TV. Wakawa wamewapiga. Baada ya kuwapiga, wakawa wamewaenda kuwalaza barabarani. Baada ya hapo muda mfupi ikabidi miongoni mwa wale ambao alikuwa anaangalia TV akawa amezima ile TV kutokana na tafuruku ambayo ilikuwepo pale. Alivyoizima ile TV ikabidi akawa amemkabidhi mume wangu. Baada ya kutoka kule duka la dawa alikuwa anahudumia mteja, akawa amekuja kuangalia ita fulani ni nini, ikabidi ndio akamkabidhi ile TV akaingiza ndani. Alivyoingiza ndani ile anatoka tu ndio akakutana na askari ambaye alikuwa anatafuta ile TV iliyokuwa hapo iko hapo juu. Ikabidi akawa amemvamia. Akamwambia ile TV iko wapi? Akawa amesema nimeingiza ndani. Ikabidi sasa akamkamata. Alivyomkamata anampiga. Ikabidi na wale wawili ambao walikuwa maaskari watatu miongoni mwao, sasa wengine walikuwa wa upande wa kule ambao walikuwa wamewalaza watu. Ikabidi wakampiga. Walivyompiga pale ikabidi mimi sasa nikawa nalia pale, nashindwa jinsi ya kufanya. Ikabidi wakamchukua wakampeleka pale barabarani wakamlaza. Baada ya kumlaza ikabidi askari mmoja akawa amefuata mimi. Akamwambia, "We mama, TV iko wapi iliyokuwepo hapa?" Nikamwambia imeingizwa ndani, tunawaga tunaiweka chumbani. Akamwambia twende, twende ukaitoe. Ikabidi ndio akaniforce vile, nikawa nimeingia ndani, nikaenda kumuonyesha. Bahati nzuri akawa ameikuta sebuleni akaichukua. Baada ya kuichukua ikabidi akawafuata wale ambao waliokuwepo pale wamelazwa barabarani. Alivyofika pale barabarani akawa anaendelea kuwapiga, hasa mpe wangu alikuwa anawapiga vibaya sana. Basi ikabidi mimi nikaenda pale kupiga magoti kwa ajili ya kuomba msamaha ili aweze kumsamehe mume wangu. Akawa amenitoa pale, wanakuwa wananipiga. Baada ya kunifukuza pale ikabidi nikarudi duka la dawa sasa kwa ajili ya kwenda kufunga duka la dawa. Ikabidi sasa Baada ya hapo, wakati nikiwa na prosesi ya kutaka kufunga, ikabidi wakawainua wale watu huku wanaoendelea kuwapiga, wakawa wamepandisha kule walikotokea. Baada ya muda mfupi sasa ikabidi nifunge duka, nifunge maduka yote, nikachukua na mimi na mtoto wangu ambaye ni Gelu, tukaondoka tunaenda kuwatafuta. Sasa inawezekana wameenda kituo cha polisi Nane Nane. Tukabidi tukiwa njiani, ikabidi tukampigia Jofu simu. Tukamwambia Jofu, imetokea hivi na hivi nyumbani. Akaambia basi kama nani mpo na nani gani safari gani? Tukamwambia tumekosa usafiri. Ikabidi sasa akawa amefanyaje, akawa amesema basi subiri mimi niende kwa sababu nina pikipiki, ngoja nikaangalie kinachoendelea. Alipofika kule Nane Nane hakuwakuta. Ikabidi sasa akaambia nyie rudini nyumbani, nikisharudi nyumbani mimi nitawaambia kitakachoendelea. Basi tukawa tumerudi nyumbani. Alipofika kule nani, baada ya kukuta wapo, ikabidi akawatafuta. Akawa amewapata kituo kimoja ambacho kama kiko mfano Kilakala, sasa sijajua ni kituo gani, yeye anakijua yeye. Basi alipofika kule akakuta yupo kwenye gari huko amezimia. Baada ya kukuta ile hali ikabidi wakachukuana yeye na maaskari wakawa wamempeleka nani hospitali ambayo ya hospitali ya Nunge. Walipofika pale hospitali ya Nunge wakawa wamemkabidhi kwa daktari, wakamwambia kwamba daktari akizinduka huyu mgonjwa tunamhitaji polisi. Ikabidi baada ya hapo sasa alivyodungwa sindano alivyozinduka ndio akawa ametii yule nani Jofu akawa ametii akamrudisha polisi kule. Baada ya kufika kule polisi aka anawaambia kwamba wanataka ripoti kuhusiana na hicho kitu. Ikabidi sasa wakawa aongei, mume wangu aongei. Ikabidi sasa wakawa wamesema kwamba atabaki ndani, wewe nenda asubuhi utamkuta. Akasema nitamwachaje wakati hali hii? Ikabidi ndo akawa amefanyaje, akawa amemtolea dhamana, akamrudisha nyumbani. Amefika hapa mishale ya saa 7 hivi usiku. Mimi namsalimia mume wangu kwa sababu ameondoka akiwa ni mzima, namsalimia aongei. Alafu namuona tu analia huku akiwa anatoa machozi na macho ananikodolea tu macho akapui. Basi ikabidi mimi nikamchukua nikamuingiza ndani. Kitandani hataki kuingia, ikabidi mimi nizime taa kwamba aingie gizani. Nikawa nimemuingiza, nimefanikiwa kumuingiza kitandani akawa amelala. Mishale kama ya saa 11 asubuhi hali ikabadilika. Akawa ni mtu kama aliyechanganyikiwa, afu mtu ambaye anatoka mapovu, afu vile vile ambaye mtu anakuangalia tu akapui. Basi mimi nikamchukua nikawa nimempeleka hospitali ya Nunge. Nilipofika kule hospitali wakawa wamemuona ni mgonjwa wa jana, basi wakamdunga sindano ambao walimdunga jana. Akawa amelala. Alivyozinduka sasa kwa baada ya kutoka kulala, akawa ametupa transfer ya kwenda wapi? Ya kwenda hospitali kubwa. Tulipofika pale hospitali kubwa, ushirikiano haukuwepo sana kwa sababu tulijua wakawa wametuuliza kuhusu PF3, tukaambia hatujapewa. Ikabidi kaka nani ambaye shemeji yangu mimi ambaye ni kaka yake mkubwa akawa amechukua jukumu la kwenda polisi kwa ajili ya kufuatilia hiyo PF3. Alipofika kule ushirikiano kati ya polisi na yeye hamna, ukawa hamna. Baada ya muda mfupi sasa akiwa kule amefukuzwa, ikabidi akawa ni muda mfupi tukashangaa anahudumiwa mteja wetu nani ambaye ni mume wangu. Alivyohudumiwa pale ndo wakawa wametupa kitanda cha kuweza kulala. Ndio akawa amehudumiwa. Baada ya kuhudumiwa ikabidi tumpige nani x-ray na vile vile akapigwa nani ile nani CT scan, tukagundua kwamba ana uvimbe ambao ni kitu kizito ambacho alipigwa kichwani, ambayo ikapelekea uvimbe kwenye ubongo, ambao ndo akampiga sindano ya kutibu ya kuyeyusha taratibu. Mpaka jana ndo tukawa tumetoka hospitali.
Ndio labda.
Mimi naitwa Saidi Juma Korongo, mwenyekiti wa mtaa huu wa Mji Mwema. Mimi polisi walipokuja hapa mimi sikuna taarifa, ila nimepata taarifa baadaye. Najua kama mwenyekiti wa mtaa unaposikia kumetokea jambo fulani, ndio nilipokuja hapa nikapata maelekezo kwamba polisi wamempiga huyu mwananchi wangu, hali yake mbaya, na kwa sasa yuko hospitali. Kwa nimekwenda hospitali nikakuta hali yake sio nzuri hadi sasa. Nashangaa kwa nini katolewa, kwa sababu hapa alipo bado ana maumivu makali, hasemi, lakini katolewa, sijui kwa sababu gani. Mimi wito wangu, naomba polisi wanapokuja mtaani, sisi viongozi tupo, wangenishirikisha mimi, hili nadhani isingetokea. Kama kuna mwananchi wangu kuna kitu chochote pengine amewakaidi wananchi, lakini ingekuwepo mimi nadhani isingetokea. Sasa walichofanya ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na viongozi wengine, huyu kijana bado anaumwa, anatakiwa apelekwe Muhimbili akapate huduma zaidi. Lakini mimi nimesikitishwa na huyu mtu kutolewa. Hii hali ilikuwa sio kutolewa, hii hali ilikuwa transfer kwenda sehemu nyingine. Ilishawahi kutokea wanakuja bila kushirikisha viongozi. Kwa mfano hapa ilipotokea tukio hili hapa ni upande wa pili tu kuna balozi, kuna mjumbe wa serikali ya mtaa. Hapa hapa tu upande wa pili hapa. Kwa hiyo kama ingekuwa na utaratibu wa kuuliza jamani kiongozi hapa yuko wapi, haya yote asingetokea. Huyu kijana kwa hali ninavyomuona imetumika nguvu kubwa.
Kwa sababu wao kama maaskari walikuwa wengi, wangemdhibiti bwana hata kama angekuwa anafanya chochote, lakini wangeweza akampiga pingu, angeweza kutulia. Lakini hiki walichokifanya wametumia nguvu kubwa kupitiliza. Mpaka leo za zaidi ya wiki, lakini mtu haongei. Hawa ambao wamefanya hivi, mimi nadhani polisi ni watu wanaotakiwa kufuata maadili. Sasa hawa pengine inawezekana ni wahuni tu. Mimi nataka wachukulie hatua kali hawa kwa sababu wanafahamika.
Kwamba jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linafuatilia malalamiko ya ndugu Walter Fuime. Yeye huyu ana umri wa miaka 32, mkazi wa Mji Mwema. Yeye analalamika kushambuliwa na askari polisi waliokuwa doria tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2024. Na ilivyokuwa ni kwamba askari polisi siku hiyo tarehe 26 mwezi wa 5 2024, polisi kweli walifika kwenye banda lake la kuonyesha video majira ya usiku, na ni baada ya kupata taarifa fiche kutoka kwa raia wema kwamba eneo lile linatumiwa na mtuhumiwa kufanya matendo yaliyo kinyume na maadili, ikiwemo kuonyesha picha za video zisizo na maadili kwa watoto wadogo. Kwa hiyo polisi walifika pale na wakafanikiwa kumkamata, lakini baadaye aliachiliwa kwa dhamana. Baada ya kuachiliwa kwa dhamana, alilalamika kuwa hajisikii vizuri, anaumwa, hivyo anaomba hati ya kutibiwa ambayo amepewa. Na kwa kuwa kila hati ya matibabu inayotolewa kwa maana PF3 ikitolewa lazima kuwe na uchunguzi. Sisi jeshi la polisi tumechukua hatua za kulichunguza swala hilo kubaini ukweli. Kwa hiyo baada ya kukamilisha uchunguzi, taarifa kamili itatolewa.